Coach Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, naye alikuwa na neno mara baada ya mchezo huo kutamatika wa NBC raundi ya pili ya kumaliza ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kimsingi alizungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kutoa credits ama kutoa pongezi kwa mchezaji Elie Mpanzu kwa kiwango bora ambacho amekuonyesha katika mchezo huo. Of course ameonyesha kiwango ambacho kimsingi ni exceptional na extraordinary performance, na of course kila mmoja hususan mashabiki wa Simba Sports Club wamefurahi kwa kile ambacho wamekiona kwa mchezaji wao huyo mpya ambaye walikuwa na matumaini nayo na walitumia jitihada kubwa sana kuweza kuipata saini yake. Na of course tukizungumzia wing, moja kati ya wachezaji ambao wako vizuri katika eneo la wing ndani ya kikosi cha Simba, basi tutamzungumzia Kibu Dennis Prosper mkandaji, lakini pia tutamzungumzia Elie Mpanzu katika eneo lile la winga ya kushoto, ingawa anatumia mguu wa kulia lakini anacheza winga ya kushoto, inakuwa pia ni wepesi sana kuweza kujisetia. Of course iko hivyo na so far so good, imejidhihirisha katika namna ambayo ni nzuri kuona mchezaji anaweza kufanya kitu ambacho mashabiki wakafurahiwa nacho na wakawa na imani nacho. Ni kwa namna moja ama nyingine ni performance ya hali ya juu sana, it is fantastic performance. Coach Fadlu Davids katika moja na mbili pia naye alihakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, alihakikisha plani yake inakwenda vizuri kwa kuandaa mikakati ambayo itakwenda kuipa points nyingi tu Simba Sports Club, na so far points tatu zimechukuliwa katika uwanja ule wa Tabora. Nazungumzia Kaitaba, of course ni moja kati ya viwanja vizuri ambavyo vimetumika katika kukipiga leo hii, na of course ni fantastic, it is so fantastic, it is so fantastic, crucial and impressive one. So far ni kitu kizuri, of course ni matokeo mazuri na tayari wamekwisha rejea katika msimamo wa ligi kwa maana ya viongozi ama vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa mbele kwa pointi moja nyuma ya.